TANGANYIKA ni wilaya ambayo imesikika Tanzania yote. Sifa tumeipata Tanzania kupitia mradi wa hewa ukaa ambao tunauendesha huko. Wilaya nyingi zimekuja kujifunza kwetu, lakini misitu imevamiwa visivyo kawaida na wafugaji. Na wakivamia misitu wanakuwa na haki kwamba wao ndio wenye haki ya kukaa kwenye hayo maeneo. Nadhani ushahidi mnao Western pale. Lile eneo limevamiwa, lakini waliovamia lile eneo wanaonyesha kwamba wao ndio wenye haki ya kuwa katika eneo lile. Na wafugaji wanachokifanya, wakivamia katikati ya msitu wanaanzisha shule shikizi. Wakishaanzisha shule pale, wanakuwa na vigezo vya kusema kwamba sisi hapa tulizaliwa hapa. Migogoro mingi inaanza sasa kwenye halmashauri yetu. Maeneo mengi katikati kuko wazi. Tusipoangalia misitu itaisha na sifa ya kuwa na mradi huu itaisha, mradi utaondolewa. Kwa hiyo kulingana na hali ilivyo, nadhani ulinzi uwepo wa kutosha. Uwepo wa kutosha kabisa ili sifa tulionayo iendelee. Maana wakiacha kukata misitu, watu wakiondolewa wale ambao wako katikati ya misitu, miti itaenea kujaa, itaendelea kuongezeka na itajaa, misitu itajaa na sifa ya TANGANYIKA itaendelea kuwa na jina na tutaendelea kupokea watu wengi wakuja kujifunza TANGANYIKA huko.
Elimu tunayoipata hapa hawaipati wananchi wetu wote kwa wakati mmoja. Tunatoka kwenye maeneo mbalimbali, lakini sisi kama wawakilishi wa wananchi, kama viongozi wa wananchi, kama ambao tumepewa dhamana ya kuwahudumia wananchi na kuwapelekea huduma wananchi, lakini vile vile kutatua changamoto zinaowasibu kwenye maeneo yao, tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha tunaendelea kuisogeza elimu hii ya utunzaji wa mazingira kila siku na kila mahali ambapo tupo. Kuifanya ajenda ya mazingira iwe ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote, kwenye maeneo yote, kwenye muktadha ambao tunaupata wa kuongea na umma, lakini mpaka kwenye familia zetu, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhifadhi mazingira yetu. Lakini vile vile tuwasisitize wananchi kwa kuwapa mifano hai na ya kawaida ambayo ina faida kubwa ya uboreshaji wa mazingira, lakini uimarishaji wa misitu yetu. Tunategemea faida hii kubwa tuipate na wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza wanaopakana waweze kuipata pale ambapo tutakamilisha mradi huu. Lakini tutaendelea kwa maeneo mengine, tuendelee kusustain au kuhakikisha sisi tunaendelea kuwa kioo kwa nchi yetu ya Tanzania kama eneo au kitovu cha utunzaji wa mazingira, lakini tutakaopata faida kubwa ya utunzaji wa mazingira.
Natambua kwamba tulikuwepo na wawakilishi wa kutoka vijiji vya Vikonge, Bugwe, Mpembe, Katuma, Kapanga, Ruega na Rugonesi wa TANGANYIKA. Lakini pia tulikuwa na wawakilishi wa kutoka vijiji vya Lubalisi, Ikululu, Mgambazi, Kapalamsenga na Helembe ambavyo vinapatikana katika mkoa wa Kigoma na halmashauri ya Uvinza, ambavyo navyo vijiji hivi vinapakana na msitu wetu wa TONGWE MASHARIKI kama tulivyoeleza. Jambo la kwanza kwa kweli, na mimi niungane na mkurugenzi, lakini niungane na wengine wote waliobahatika kupata nafasi ya kusema kwa kuwashukuru kwa ushiriki wenu wote kwa ujumla. Ila kwenye jambo la kwanza la kutupitisha kwenye mpango huu wa usimamizi na utunzaji shirikishi wa msitu huu wa TONGWE MAGHARIBI, tumepitishwa kwa kila eneo. Na pamoja na kwamba tulipata nafasi ya sisi wote kwa ujumla kupata nafasi ya kuchangia na kuboresha, lakini imani yangu inanielekeza kwamba mpango huu na wasilisho lililowasilishwa kwenye baraza la madiwani asilimia 95 limepita kama lilivyo, si ndio ndugu zangu? Naomba tu. Lakini baada ya kuwa tumepitisha na mijadala michache iliyokuwepo, ilikuwepo ya kuboresha michache, lakini mingi ilihama sasa kwenye mpango, ikawa imeshavuka, tumeshatoka kwenye mpango, tuko kwenye utekelezaji na tumeshaanza kutekeleza, tukaanza kutengeneza na bajeti. Hii ilikuwa na maana kwamba tumeupokea na tunatamani kama kungekuwa uwezekano mpango huu shirikishi ungeanza mapema na tukasaini na shughuli ziendelee. Lakini kwa maana ya jumla kwamba mkakati na mpango wetu halisi ni kufikiria msitu huu wa TONGWE MAGHARIBI wa halmashauri uweze kuwanufaisha Wanatanganyika kwa kuingia ama kufunga mikataba na wenzetu Wa CARBON Tanzania ili tuanze kupata fedha, si ndio tafasiri yake? Na maana yake kuna baadhi ya vijiji humu vitanufaika mara mbili. Kwanza, vipo ambavyo vijiji vinavyopakana msitu huu vimeshaanza kunufaika na biashara hii kwa sababu wao tayari wana misitu ya vijiji. Lakini ili kuulinda msitu huu, maana yake na hivi vijiji vinakuwa ni wabia kwa sababu wanapakana na wao watakuwa na asilimia za fedha ambazo zitapatikana kupitia halmashauri na kwa kupitia sasa ule ujirani tulionao na hivyo vijiji. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mpango wetu ambao tumeshirikishana wote unakwenda vizuri.